Naa kejo angalia, angalieni sana maana siku inakuja. Bwana asifiwe sana. Eng'urrata naleng amu keponu tonkolong'i. Misi Olaitoriani. Na andiko hilo tutapata katika kitabu cha Malaki, Malaki 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba wasomaji wa Biblia wanisomee.
Nasoma Malaki 4 mstari wa kwanza, nasema: kwa maana angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaoliita jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Bwana asifiwe sana. Kejokito yiok ororei le taata ena olong, kuna siku zinakuja. Bwana asifiwe sana. Naa kejo nji, kwa maana angalieni siku ile inakuja inawaka kama tanuru. Na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa kama makapi. Bwana asifiwe sana. Ajo keponu nkolong'i naa keng'urai kuna olong'i amu ore iltung'anak pookin loota enkitokos naa ketiu anaa nyoo? Impala. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Kanyoo taadii elimuto Biblia ajo iltung'anak lijo eng'urai kewon. Aidimayu nitona te kanisa kake iyata oltau le kiburi. Nikijoki eng'urai kewon mintoki alotu aaku kama nini? Kama makapi. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Kejo kore lelo loota moini loota entorroni nijo ina netiu anaa impala nemeeta kasi. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Akasema na siku inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaacha shina wala tawi. Bwana asifiwe sana. Ore iltung'anak loomwai nijo lelo naa ming'uari ninye entanati wala ng'osila. Bwana asifiwe sana. Kanyoo taadii ejo entanati wala ng'osila? Yaani iyie makeon tapala iyie nkera nitoiwuo. Misi Olaitoriani. Ina nai paajokito ore itonita te kanisa totona amu kigirai aing'or. Taa oltung'ani le tipat. Taa oltung'ani loota ntokitin naiteng'enuni. Maana siku zinakuja. Kwa hiyo jiangalie sana kwa sababu siku zinazokuja na akegirai aponu asujaki lelo torrok. Bwana asifiwe sana. Mitalakuni oshi wala ng'osila. Misi Olaitoriani. Kegira Yesu alotu asujaki esiai loonkaik enyenak. Kazi ya Mungu haikuja kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo eyieu niyiolo ajo kaa kara entanati, kaa kara orng'osila, ore orng'osila kanyoo eyieuni paa maatu alotu aidaya kama mpala. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Akaendelea kusema hata haitawaachilia shina wala tawi, lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia na lenye kuponya katika mabawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama zizini. Bwana asifiwe sana. Kore wewe ambao unamtumaini Mungu, keetae ewang'an nikilotoki. Bwana asifiwe sana. Ore ina wang'an nikilotoki niuduudu kama lewa wote kule. Bwana asifiwe sana. Lakini tusipokaa na kusikiliza hili neno, tutajuaje Mungu anaongeaje na sisi? Misi Olaitoriani. Amu kore taadii pikigira ayieu pikinteng'eni ororei, pikiyiolou ajo kamaa Enkai too yiok kanyoo ejokito yiok. Kejokito yiok Enkai pikipal entorroni, pikindim ainoto ewang'an, nikindim aigurana. Bwana asifiwe sana. Kama lasho lotora wote kule. Bwana asifiwe sana. Amu ore tenche enkop ikenya enyamali. Ikenya entorroni, mioyo ya watu imeshaama kwa sababu ya uharibifu. Bwana asifiwe. Ndio maana neno tu ibada, jifunze neno maana neno ndio msaada wako. Biblia inasema kila kitu kitapita. Kiim entoki pookin, lakini ore entoki naleku naa nyoo? Ele rorei. Ole rorei. Ina paa tenilotu ibada, jifunze sana kukaa hasa ninye enkipindi ororei. Kaa kwa kutulia tonining'o ajo kanyoo ejoito Enkai. Amu kiro Enkai kupitia ororei aitodol ajo ore ilo loosita entorroni nidaaya. Kidaaya ntana nidaaya ng'osil. Bwana asifiwe sana. Ketii enayieu pidaaya. Ketii enayieu pidaaya. Ketii enayieu pidaaya eishoi enye. Pookin naa pemidaaya eishoi ino eniton. Niataki kewon msingi. Niataki Esing Enkai ai. Etii dii iltamoyia laa mpirai taata naaretokito. Peyie ormuumua pitau sauti empira, lakini ore iyie milo ake ninye. Bwana asifiwe. Misi Olaitoriani. Ore tenajo Bwana asifiwe, intau oltoilo lino esing Enkai enchoo Enkai enkisisa. Bwana asifiwe sana. Akaendelea kusema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu la katika siku ile nifanyao, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Kejoito Enkai ore inakata ore iyie asipani nipuo aronyo iltorrok. Bwana asifiwe sana. Entorroni ena wewe ambaye una haki nilo aroro olotorrok. Bwana asifiwe sana. Lakini kama tata nche nemikiata oro oltung'anak lotii enkop kekindim atororo, kekindim aimiliki. Bwana asifiwe sana. Nyepajo tonyua esing Enkai enilotu ibada miton katika ibada kwa sababu ore enkerai natii ene nemihetaki msingi kenyanyukoyu ake enankop. Ore enkerai natii ene wueji enemiteng'eni meeta ake oro nyema tenilotu ine wueji nitang'amu mafundisho entoki najoito ororei, entoki nayieu ororei pias indim aimiliki intokitin inonok. Bwana asifiwe sana. Amu ore ninche entoki naisababisha pemeori kanisa naleng, ailotu kanisa kake miyieu enkiteng'enu. Nikijokini wuu pikiteng'eni kake miyieu enkiteng'enu. Kwa sababu metii taadii entoki sidai nemeeta enkiteng'enu. Ore ninye enkerai pifaulu lazima pizingatia masomo. Bwana asifiwe sana. Wasomi si hivyo? Wasomi, si ukitaka kufaulu mee lazima ping'ang'ania mafundisho. Wana kwenye kiteng'eni ormwalimuni loboo. Ifaulu masomo. Aiyaku ake zero. Bwana asifiwe sana. Ore siyie teniyieu pemeeku eishoi ino yaani ntapuka nemeeta maana au ntona nemeeta maana nemitamanuni inining'o ororei. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Amu ororei engolon ang', ororei oltaa lang', ororei kiburi ang'. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Yaani tujifunze kumtetea Yesu amebatenya kiti. Miiruk ore tiatua Kristo Yesu nemeeta meeta ninye enkinyolata. Enkinyinye. Yaani ore aiteru apa pilotu kanisa ainying'aki kana apake. Miata ninye enkinyi hauemi. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Ina pijo yiok Biblia eng'uraiti amu kewuonu nkolong'i. Ore kuna olong'i naawuonito tadua naa kejoito Biblia ewuonito idipa aetu. Bwana asifiwe sana. Metii kulie olong'i naawuonito kuna idipa aetu kanyoo taata nji naloito esidai. Kuna kitu inaenda vizuri. Aing'iriri taa. Ketii entoki naloito dii esidai. Ore nkolong'i nalimito Biblia ajo siku zitakuja. Eetuo nkolong'i torrok kwa sababu metii emarata nji nkituak o nkituak. Neema orpayiani orpayiani. Naa kedolai ake ajo hiyo ni sawa. Ni sawa, lakini ore tiatua loota safari ya kwenda mbinguni, nejitoki eng'uraiti amu eetuo nkolong'i torrok. Naa ore kuna kolong'i torrok naetuo nche iyieu nipikimbiria aing'uaa. Bwana asifiwe sana. Enkerai niyieu ena torroni. Enkai enchoki engolon naidim atarorie ina torroni. Bwana asifiwe sana. Kai dii ihorieki yiok ena golon? Aatua ororei. Amu tenikisum ororei nitodol yiok ororei ajo ketii engolon naihoru yiok looyieuta peeny entorroni. Bwana asifiwe. Kake tenemiyieuta piany entorroni, ketii ake ibadani naagirai aitia iltung'anak nguvu peetumoki engolon naasie sinye entorroni. Bwana asifiwe sana. Ina pejo tiatua Ufunuo, wewe unayetenda dhambi, tenda dhambi sana. Wewe unayejitakasa, jitakase sana. Utajitakasaje? Aijitakasa igira ainining nyoo? Ororei lenkai. Amu teneeku entorroni, aidamu ake ororei nijo, oi, etejo ororei maas ena. Bwana asifiwe sana. Kake ore lelo siinche loas entorroni, kuna nguvu inayowapelekea kutenda nini? Dhambi. Kake ore iyie naata ufahamu wa Kristo Yesu, una ainyokita ajo kai aiko pemaas entorroni, kai aiko pemaaku enkikwazo. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Ina peyie kitoki taata tena dama taata ororei lenkai, maing'urai naleng enikinkunita enikipuo. Kekinyorra? Bwana asifiwe sana. Kekinamakino lolan? Bwana asifiwe sana. Ing'urita enikunita enilo. Nyirari eng'urai enikunita enkata enkare ena nikitii. Moyo wako ukoje mbele za Bwana? Moyo wako ikoje mbele ya mwenzako? Anataka jina niko mbele zako lakini nakukera hata. Akaidol ajo mimi ni kero kwako. Au yeye anadol nanu ajo wewe ni kero kwangu. Nyene jokito yiok ororei taata eng'uraiti. Enikunita enipuopuo kekipuoito esidai. Bwana asifiwe sana. Kekipuoito esidai. Tonyua tasayiaki oltau lino. Tonyua toomon Enkai pikincho engolon ishulie ng'oki. Bwana asifiwe sana. Amu pookin ake pikindim aimiliki ena mbingu nikitegemeata kitawala ake entorroni. Ninye pejo pookin oloidim aisurie enkitoria e keper.
Loidim ake ataasa nena sidan alang lenakop. Amu teneeku naa taata ekiasakino anaa iltung'anak lenkop nejo kaa mbiu naa naing'oru tata. Nejo tenkai ufalme wa mbingu unatengwa na wenye nguvu. Kaa golon elimito rorei. Engolon ororei lenkai. Bwana asifiwe. Miseritorian. Lakini enenking'asia amu kejokito yiok Biblia tuko wakati wa hatari. Kake teneji ibada ekirohuto iltung'anak. Teneji nyoo ekirohuto iltung'anak. Bwana asifiwe sana. Miseritorian. Pigie Bwana makofi. Tooshoki nkaik Enkai teniata eseriani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kijokito ile naalo taata ing'urai naleng eninkunteeni amu keponu tonkolong'i torrok neidipa aetu nena olong'i torrok. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia neno lingine kwenye Efeso 5 mstari wa 10 mpaka mstari wa 20. Naomba mmoja anisomee.
Mpendezalo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, wala msishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza, bali yakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yoyote yaliyokemewa yakidhihirishwa yatakuangaza. Basi angalieni sasa msiwe hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Bwana asifiwe sana. Miseritorian. Kining'ito ororei lenkai entoki najokito yiok tena olong e taata. Ejoito nji. Wala msishirikiane matendo ya na torrono nagira aikaja. Alotu enkitabuaki. Bwana asifiwe sana. Miseritorian. Kuna uharibifu inayokuja lakini tuikemee. Kama nejo kitu tuikemee sisi kama nani? Kanisa. Bwana asifiwe sana. Iye kama esinye Enkai, iye kama enkong'u Enkai, iye kama enkeju Enkai. Bwana asifiwe sana. Ajo pamoja etii entorroni nalotu, kake mikirukore ina torroni nalotu matabuaki. Miseritorian. Amu kidimayu naa nelotu entorroni kanaa atejo ninche eyama enkitoo wenkito nijo ore amu irukaki basi nchoo engas nanu eeku nejia amu etuaki. Biblia inatuambia sisi tufanyeje? Tukemee. Bwana asifiwe sana. Maikemea kiti tokitin nemishiakinore wana iltung'anak kituak eimu amu ore naaji entorroni sapuk iltung'anak kituak eimu tena loota elimu. Watu wenye elimu kabisa ninche loibung'aki enkop uharibifu. Kake kejokito yiok ore atira kinyi kemea dhambi. Bwana asifiwe sana. Mianyi kemeaki enkoki amu ira kinyi. Mianyi kemeaki enkoki amu miata elimu. Biblia inatuambia sisi tufanyeje? Tukemee mambo ya giza. Kristo Rethorian akaendelea kusema kwa kuwa yanayotendeka kwa siri ni aibu hata kuyanena. Bwana asifiwe sana. Ore baa naagira aasa tenikio ekeeta enkirrata emidimi atolimu. Bwana asifiwe sana. Kake Biblia inasema sehemu nyingine, ore entoki nias te kushini neunikai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo etii ntokitin naagira aasa naa miyieu ninye atolimu. Kake keyieu niyiok mikidol anaa nikibuaki kiyieu yiok aatabuaki eneeku kiata enkiyang'et Enkai. Misi Olaitoriani. Bwana asifiwe sana. Misi Olaitoriani. Amu kitai nai orkatibu nejo teneeku iyata olchafu lino liasita tenkalo boo maekimiuni naa kanisa iguetu. Totona ake tinaalo. Amu ore yiok tinaalo mikirukore nena baa. Umetenda kaa huko huko. Kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Bwana asifiwe sana. Kijokini tawaku amu kidimayu nisimie oltau lino tenkaraki enkiima niimarita, tenkaraki engoloto niimarita. Kake kijokini tawaku tenkaraki ya Kristo. Maana sehemu nyingine akasema mwenye haki huanguka mara saba lakini atasimama. Kidimayu nisimie oltau lino tenkaraki enkiima niimarita, ntokitin naagol niimarita, changamoto oonkera eshule nyoo nisimie oltau lino neeku idolta ake ajo hizi ni egol ena toki midimayu. Lakini ekijokito ninye rorei, fufuka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo aliyeshinda yote, aliyeshinda kuzimu. Bwana asifiwe sana. Aliyeshinda Yoyote. Miruhusu sinuka oltau lino tenkaraki ojaribuni mpaka otorikino iyie Enkai. Miruhusu sinuka tenkaraki enkimanimat mpaka otorikino iyie Enkai. Biblia inakwambia mchana wa leo fufuka pamoja na nani? Bwana asifiwe sana. Kanyoo kijokito fufuka pamoja na Kristo? Ni Kristo ndiye ataweza kushindia mapito yako yote unayopitia. Bwana asifiwe sana. Mimi sio Rhetorian. Akasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Eng'urai enigirara aikunari. Pemeeku iwuitoto kama iltung'anak lemeeta enkarriyiano. Bwana asifiwe sana. Kanyoo pejo Biblia iteng'enu habari ya hekima na maarifa? Ni kwamba Biblia inatuambia kwenye hekima na maarifa kwamba hatuko na watu wazuri. Kwa hiyo ore iyie naata ena puris eyiuni tupate hekima na nini? Na maarifa kwamba nitakaa na hawa watu. Hawa watu wana udhaifu hii, lakini Mungu atakupa hekima na maarifa ya kufanyeje? Kwa kukaa naye. Angalia. Iya kijo kitu angalia. Ama aidim kijo kitabale ndo kai aidim atabale ndo na mzare kwa fulani. Inatakiwa umzidi akili wewe. Bwana asifiwe sana. Maana kila atum enkitengeno ya hekima na nini? Na maarifa. Kwamba la mera ni ele. Kake utakaa na mlevi kwa sababu wewe una akili na nini? Na maarifa. Ipo siku atabadilika. Utakaa na kahaba kwa sababu wewe una akili na nini? Na maarifa. Na nikija tamba yake nini? Lakini wewe kwa kuwa una nguvu na akili na maarifa, una uwezo wa kumbadilisha mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia tusifutwe na mambo ya giza. So meyata yote mbake naimin. Mimi sio Rhetorian. Kake pokira dibe mikiyata simbake naimin nani yata ngolo nangai. Ndio maana akasema mkiongozwa na Roho hamko chini ya nini? Ya sheria. Lakini ikiwa ndani ya Roho ya Kristo iko ndani yetu, lazima utaenda kinyume na nini? Na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana eng'uraiteni nkunariri, angalieni sana mnavyoenenda kwamba hekima iwepo ndani yetu, hekima iwepo ndani yako, ndio itakaye kusaidia. Bwana asifiwe sana. Akasema mkikomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Ore enakata nikitii naa enenyo? Enentorroni. Mikisparijito ni Biblia kwamba wakati uliopo ni wakati mzuri. Anakwambia angalia sana, maana wakati uliopo ni wakati wa nini? Wa uovu. Enkata ena naa kegira oloirua aidakie nkera. Enkata ena naa kegira oloirua aidakie irpayiani. Enkata ena naa kegira oloirua aidakie noo yeyio. Bwana asifiwe sana. Kake kijokito naa ing'uriho naleng. Tasaiho naleng. Amu ore enakata nikitii naa enkata enyoo? Entorroni. Bwana asifiwe sana. Mimi sio Rhetorian. Akasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Tenijoki taata ncho oltung'ani obo ni mjinga na yarara, lakini yeye Biblia imefanyeje? Imeandika kwamba usiwe nini? Miaku nyoo. Bwana asifiwe sana. Kanyoo pijoki Biblia miaku ormoda. Aina utanzi ayete puris Enkai kaka imoda miyiolo ninye aitumia ina puris ninkaja. Miata kake kijokito noroi lenkai tena dama tata usiwe mjinga. Miaki emodai tenkaraki orpayian lino, miaku ormodai tenkaraki nkera inonok. Tayiolo enkata nikitii ajo enkata entorroni. Bwana asifiwe sana. Tayiolo enkata nikitii ajo enkata ena narreshito oloirua ormutego nipikiiku. Kwa hiyo miaku nyoo. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiwe mjinga. Mikioruni nkera nitoiwuo. Bwana asifiwe sana. Miaku emodai na iloita kama meloito nguo fulani. Na irorita kama irorita nguo fulani. Itie akili na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Amkelikito yiok Biblia ningie ninkunari. Kwa hiyo ifaa pikiingu kuna nikiingu nikiasishore. Bwana asifiwe sana. Akaendelea kusema, akasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ninyi ya kuwa yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kejoito pikeji yonyo enkiang sinyati. Emikiaku lamerak lenakop kake mataa lamerak lenkiang enyoo. Sinyati nya vitanapitajo miakuku laokok. Bwana asifiwe sana. Emikiaku lamerak. Amu ainepu oltung'ani eketii kanisa kake akeokito ake enaisho. Ainepu oltung'ani eketii kanisa akelang sii olamerani. Amu mera kake ore ormarenke lilimu nilang enkamerani. Ore ias enias nilang enkamerani. Kwa sababu gani? Miata oltau lenkai likinchoru enkuretisho. Bwana asifiwe sana. Teneji meesi entoki sidai nejo eimping'e.
Entoki sidai naa mifaa duo pimpinga entoki sidai, entorroni paa pimpinga. Bwana asifiwe sana. Pejokito yiok Biblia mikimera kake matemerata enkiyang'et nyoo? Sinyati naa torng'ur. Maana ukiwa na roho ya Mungu hata kama mimi ni mbaya kiasi gani, lakini ukiwa na roho ya Mungu utanihurumia. Nikiwa na roho ya Mungu hata kama umenikosea nitakuhurumia. Sio mimi ndio napenda nikuhurumie, ni roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi si Oritorian. Akasema bali mjazwe Roho mkisemezana kwa zaburi, tenzi na nyimbo za rohoni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tukisemezana kwa nyimbo na tenzi za nini? Za rohoni. Kwamba ukiimba ukiwa moyo wako imevunjika, nitaanike Ngai. Tukifundishwa ikiwa mioyo yetu imevunjika, nikitaanike Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumwabudu Mungu, kukaa kwa pamoja na kufundishana ni jambo la maana mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akasema sehemu nyingine, msiache kukusanyika. Lakini tukiangalia kipindi hichi cha uovu, ndio maana hata shetani anawanyima watu kuingia ibadani. Maana anajua siri ya kusanyiko, anajua siri ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mchana wa leo, kama neno linavyosema, jiangalie sana. Roho ya ibada bado iko ndani yako. Roho ya maombi bado iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Jipigie mahesabu, kwa sababu kama sasa hivi hauna roho ya maombi, hauna roho ya yani kiu ya ibada, yaani uko hatarini. Ndiketa nado. Tena mtu amundiliki hapa kinikisira kingaje kashako. Lazima ukisha matembele mboga laini laini vyashukuni sese. Bwana asifiwe sana. Toa hiyo hesabu ibada ya katikati miyu. Jumapili kuwa shida. Wewe tayari ni saifu. Bwana asifiwe sana. Yaani jichungulia hivi kwamba mimi tayari ni saifu. Miataki yengure ibada. Yaani etua. Wewe ni saifu tena mtu amundiliki nabi. Matembele kisiraki. Milotwa. Aina wewe ni mtu mzima yata kilo 20 aiking'asi daktari. Mikinjori lotu. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho nija kija. Bwana asifiwe sana. Kajiro delay na mtabibu ni ndoki ndia. Hivi mikanda inavyochukuliwa. Mura kata. Ukiangalia hivi hivi inavyochukuliwa hivi. Hata mbinguni ni hivyo hivyo. Kitu inayotendeka huku hivyo hivyo ndio inatendeka kule. Kwa hiyo mura yake yeye. Bwana asifiwe sana. Mimi si Oritorian. Kama hata huko wanasema kwa wanawake kwenye vikundi, usipopiga hizo unategemea kupokea hela. Wenye ibada ya milori unategemea nini? Toa kije kiana rajo kama sasa ni maisha ine manga pesa hii. Wewe ndilo ibada. Yaani akitolea kwa roho za hewa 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 hewa. Kijivu kijivu, yani hatari hatari hatari. Saifu. Bwana asifiwe sana. Mimi si Oritorian. Keyu ni yo yoke ngai mburi sikielewa ajara ba nikiasa to sesen. Nija ketu tiaro rauja. Ina maana kwamba tukishindwa kimwili. Tukishindwa kimwili. Ara keti ala mekeni. Nza kaya mimi mai control no osesen no belu ibada. Ora belu ibada ikimpelekesha sesen yake ngako sesen de ibada mimi matotona te ibada. We ngitoke ki kion kikiana raja ngora. Kene mtu hospitali. Enjupe maututi kinani. Kwamba wewe ni saifu. Miti. Bwana asifiwe sana. Maka kwa ini maka istahimili sasa nene kiwo olairani mujeni. Au ngai ne kurara ni anyi to sese lino lomo. Oya ko ne meti lomo. Na Biblia inasema waziwazi kwamba nyakati za mwisho makahaba ndio watahubiri. Yaani makahaba ndio watasimama madhabahuni kuhubiri. Maana nenda moha watakatifu akalo hubiri nitaona ngaaba umsikilize usimsikilize, Mungu yeye anatoa tu hesabu. Bwana asifiwe sana. Hawajasoma hilo andiko. Hujasoma. Oltung'ani lamba hujategemea nitumie Ngai. Nitoni ya mana mtamo mchungaji leo Vitor kanzu, mtamo mchungaji leo Vitor raji, mitao naona Mungu anazidi tu kuorozesha mambo yake. Miaka ufahamu, miaka akili. Kwamba Biblia inasema nini? Bwana asifiwe sana. Kila siku tunafundishwa hapa kwamba jifunze kula mchele tena mawe. Kaji ndio kajimaanisha hilo msemo. Jifunze kuchukua vitu vizuri, mabaya achana nayo. Ona rara ya nasuri ngura. Wewe ni ngito ingura kwamba akisimama askofu ndio nitakaa ibadani. Kwamba akisimama mchungaji ninayemfahamu nitakaa ibadani. Akisimama mgeni ndio nitakaa ibadani. Naye unenu ngane na ngura yake hata ngira gani. Naye kili mtu ndio kinake wewe nyuma. Utaweza kukaa kumsikiliza? Ini Yako iyiolou ake ajo huyu kweli anachokisema ni cha Mungu. Huyu anachokisema ni cha shetani. Kake meesuri ng'uraa. Akejoito nyakati za mwisho hata wachungaji watachukuliwa. Akepuri mpaka lairitak. Kila siku tunaambiwa mchungaji anasema sinaga mbingu. Mbingu mwenyewe anajisema taji niingie. Kaka irona ka kurunganya nigira ageliho. Kula neno, Bwana asifiwe sana. Kula neno maana ni wakati wa uovu. Enkata entorroni ena. Naa keotiki Enkai adumu nkera naabanji. Nikiliki taata enkerai imbaa inonok pii. Ekitaki njo ore amu enkerai ena meeta onyoo naliki. Njo tupuku pookin nikimbaa nono neng'ole. Nitaasa, ning'asa, niyiolou ajo kweli Enkai ena amu kayiolore ena kerai imbaa ainei. Neme enkitok inyi ena metaa atolikio ng'ole. Nemaata oltung'ani latolikio kuna baa kake paalikini taata. Bwana asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu. Mimi si Olaitoriani. Nyakati ulizopo ni nyakati za hatari. Tayiolo ajo una safari yako wewe kama wewe. Bwana asifiwe sana. Mimi si Olaitoriani. Akaendelea kusema akasema mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nikishukuru Enkai toonkolong'i pookin. Iyewuo taata ibada. Keeta sababu piitoto dukuya Olaitoriani ajo kara ng'ae paewuo ibada. Misi Olaitoriani. Agira aitinyikaki oltau lino Enkai ajo kara ng'ae taata nainoto ena ng'asiata. Adol ena ng'asiata ajo miigil atum. Misi Olaitoriani. Amu keya nebaya Jumapili nijo ena umusibi ata. Isarem Enkai? Naa enebaya enkolong likisi isarem Enkai keyieu ore pilotu ibada nintinyikaki oltau lino nyoo? Enkai. Ajo kara nanu Enkai patabawua enewueji. Kara nanu ng'ae patii ena olong. Bwana asifiwe. Aitau oltau le mazoea neeku idolta Enkai life. Bwana asifiwe. Piidim Enkai aitau ormusigo lotii atua iyie. Piidim Enkai aitau olola lotii atua iyie. Amu ikuja kimazoea utarudi na mazoea na shida zako. Bwana asifiwe. Mimi Olaitoriani. Hebu tushike mafundisho tunayopewa. Mafundisho tunayopata hapa ni ya neema. Mafundisho natia ilata. Mafundisho nemetii Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi Olaitoriani. Basi funga macho yako niweze kumshukuru Mungu. Nimsogeze mtumishi wa Mungu.